Mheshimiwa Naibu Spika, nataka niseme haya mambo kwa uwazi na with respect nijibu hoja categorically ya Mheshimiwa Mpina. He has been a minister katika serikali. It's very danger kwenye capacity ya mtu ambaye ni mbunge wa muda mrefu, amekuwa naibu waziri, amekuwa waziri, kusimama bungeni kupresent issue ambayo totally he is misleading the public. Mheshimiwa Naibu Spika, bei ya mbolea duniani sio jambo la kuficha, ni jambo liko kwenye public domain, is a commodity like any other commodity. Hata ukigugo unazipata taarifa za bei ya mbolea duniani. Mheshimiwa Naibu Spika, nimechukua source yangu, hiyo ni taarifa ya World Bank, a reputable organization. Bei ya mbolea Machi mwaka 2018 DAP ilikuwa dola 549. FOB rate and average price today ni dola 948. Urea dola 134, leo ni dola 723. Mheshimiwa Naibu Spika, hii sio jambo la siri, liko wazi, halifichwi. Na mimi nataka nipitie mbele ya bunge lako nimwombe Mheshimiwa Mpina kama ana sosi yoyote ya kunipatia mbolea ya bei rahisi, aje nampa mkataba wa tani 400,000 zote aniletee. Duniani kote wana subsidize, na mimi nataka niwaambie, tusipotoa ruzuku ya mbolea kwa wakulima wa nchi hii, tutakuwa tunawaonea, tunawaumiza na hatuwatendei haki na hatulitakii taifa letu uhai. Mheshimiwa Spika, tusifanye siasa kwenye mambo hatari. Hii siasa ndiyo imeua kitalu cha mbegu cha pamba katika jimbo lake. Na waomba, mimi ni very open na I'm ready to bear any cost. This is what I believe.